Watu ambao wanapata wateja wengi na followers wengi katika akaunti zao za Instagram huwa hawafanyi vitu vingi. Wanafanya vitu vichache lakini ni vitu sahihi katika akaunti zao. Sasa leo nitakuelekeza namna ya kupata followers wengi ambapo asilimia 99 ya followers wako watakuwa ni wateja wako. Na ninasema hivyo kwa sababu kufikia sasa ni zaidi ya watu 50 ambao nimewasaidia kukuza akaunti zao na kupata wateja wengi. Mbinu ya kwanza ni kuseti akaunti yako. Iko hivi, mara nyingi kabla mtu hajakufollow au kuwa interested na bidhaa zako, mara nyingi huwa anaangalia profile ya akaunti yako kwanza. Kama profile ya akaunti yako itakuwa nyepesi kueleza ni kitu gani ambacho akaunti yako huwa inafanya, basi itakuwa rahisi kwa wewe kufanya biashara na huyo mtu. Ninapozungumzia profile, nazungumzia ile profile picture pamoja na ile description au bio ambayo umeandika katika akaunti yako. Kwa upande wa profile picture, hakikisha picha unayoweka katika akaunti yako inakuwa ni picha angavu na itapendeza zaidi kama utaweka picha ambayo itakuwa ikionyesha uso wako, kwa sababu watu ambao watakuwa wanakutana na hii akaunti watakuwa ni watu ambao hawakufahamu wewe kwa lolote lile. Hivyo wakiona picha yako itawafanya wao wateja waongeze imani kwako. Na kama utataka kuweka logo ya biashara yako katika akaunti yako sio mbaya, lakini hakikisha kuwa baadhi ya siku moja moja huwa unaweka picha kuonyesha sura yako au hata video ikiwa inaonyesha ukiwa unanunua huo mzigo au ukiwa unaandaa hiyo bidhaa. Na kitu kingine kizuri zaidi ni bio au description ya akaunti yako. Baadhi ya watu huwa wanakosea kuandika bio za akaunti zao. Ngoja nikuonyeshe namna nzuri ya kuandika bio ya akaunti yako ambayo itaifanya akaunti yako iwafikie watu wengi zaidi. Okay, kwenye simu yako nenda kafungue browser yote ile alafu search ChatGPT. Kwenye keyboard yako utakwenda kuandika haya maneno hapa hivi. Niandikie bio ya Instagram na yenye CEO ndani yake, ukiambatanisha na emoji ikihusu, na then utakuja utaweka hizi alama hapa, na hapo utaelezea biashara yako, unafanya biashara ya namna gani. Kwa mfano, let's assume kwamba labda mimi nifanya biashara nauza simu na laptop. Kwa nitakwenda kuandika hapa hivi kwa simu, na ofisi yangu inapatikana Kariakoo, labda China Plaza, na yenye mvuto. Then uta-upload, utamwambia ChatGPT akuandikie. Unaweza kaona hizi ndio aina ya bio ambazo ChatGPT ameniandikia. Kwa hiyo hapa kinachofanyika, mimi nitakwenda kuchagua ni bio ipi ambayo mimi nitaipenda, na bio hiyo nitaichukua kwa ajili ya kwenda kuiweka katika akaunti yangu. Kwa mfano kama hii option namba 1 mimi nimeipenda, kwa hiyo nitakwenda kuikopi hii bio namba 1 hapa, nitakwenda kuikopi kama hivyo, nitaikopi hapa, na hapa chini nitahitajika kuweka namba yangu ya simu. Kwa hiyo nitakwenda kuipaste katika akaunti yangu ya Instagram. Then utakuja utagusa edit profile, na baada ya hapo utagusa bio. Kama kuna bio ambayo ulikuwa umeandika pasipo kuzingatia misingi sahihi utaifuta, na kisha utapaste ile bio ambayo umeikopi umeitoa katika ChatGPT. Mimi nitakwenda kuipaste hapa. Na hii hapa ndio bio ambayo nimeitoa katika ChatGPT. Kwa hiyo hapa nitakwenda kufuta maneno yaliyoandika weka namba yako. Nitakwenda kuweka namba yangu hapa, labda ni 0621 482 882. Na baada ya hapo nitakwenda kugusa alama ya tiki upande wa kulia juu, na baada ya kurudi unaweza ukaona bio yangu inaonekana kama hii hapa juu. Ukiangalia hapa juu kuna profile account yangu ambapo kuna profile picture nzuri, lakini pia kuna bio yangu ambayo inaonyesha hii account yangu inahusiana na vitu gani. Na jambo la pili, ili kupata wateja wengi zaidi na followers wengi, lazima ufanye matangazo katika akaunti yako ya Instagram. Kufanya matangazo katika akaunti yako itapelekea akaunti yako ionekane mbele ya watu wengi zaidi, na ikionekana mbele ya watu wengi zaidi tutapata followers, tutapata wateja. Okay, sasa wakati nakuelekeza namna ya kufanya matangazo katika Instagram, hakikisha umesubscribe na umelike video hii, bila kusahau kuturn on notification bell. Utakwenda utafungua Instagram, lakini unatakiwa ujue kuwa hii ni personal account. Kwenye personal account huwezi kutengeneza tangazo kupitia Instagram. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ujue kuanzia leo na siku zote. So ili kuanza kutengeneza tangazo lazima uibadilishe account yako kutoka personal account kwenda professional account au business account. Na kufanya hivyo ni rahisi. Unachotakiwa kufanya, utakwenda utagusa mistari mitatu upande wa kulia juu, na baada ya hapo utascroll kushuka chini mpaka ambapo utakutana na hii option imeandikwa account type and tools. Utagusa hapo, na baada ya hapo utakwenda utachagua switch to professional account.
Au pia unaweza ukachagua add new professional account, lakini mara nyingi napendekeza chagua switch to professional account. Utaweza kuona analytics zako kulingana na account yako inavyo perform. Kuja utagusa hii option imeandikwa next, na baada ya hapo utachagua, je, hiyo account yako inajihusisha na vitu gani? We ni blogger, we ni mwanamuziki, we ni artist, we ni mtu wa elimu, we ni digital creator, we ni entrepreneur. Kwa utaangalia hiyo account yako ipo katika kategori gani. Kwa mfano mimi ya kwangu, mimi ni digital creator. Kwa nitagusa hapo na then nitagusa display on profile. Nataka hii digital creator ionekane katika profile account yangu. Sasa next nitachagua digital creator, nitagusa display on profile, na baada ya hapo nitagusa switch to professional account, na then utakuja utachagua business, utagusa business, na baada ya hapo utaingiza namna ambazo mtu anaweza kukucontact wewe au kukucheki wewe. Kwa hiyo hapa unaweza kuingiza labda email yako. Kwa mfano mimi email yangu ya kazi ni hii hapa, nitaingiza labda hiyo hapo, lakini pia nitaingiza namba yangu ya simu ambayo nataka watu wangu au wateja wangu wanipate kupitia hiyo namba. Okay, unaweza kuona hiyo hapo. Lakini pia kama utataka kuweka address sehemu ambapo ofisi yako inapatikana, utaandika hapo business address. Lakini pia kama utahitaji kuweka Instagram audio calling, sio lazima, lakini unaweza ukaweka. Lakini pia napendekeza sana hii option inaandikwa display contact info, hakikisha unaiwasha ili watembeleaji wa akaunti yako wakaweze kuona hizi namna ambazo wanaweza kuwasiliana na wewe. Then utagusa next. Mimi nimeskip, lakini pia kuna hizi option kama sita kama sio tano kama sikosei ambazo unatakiwa kuweka check mark. Kwa mfano kama hii hapa unaweza kugusa get inspired, utaigusa hiyo hapo, na baada ya hapo utagusa alama ya tiki upande wa kulia juu, utagusa get meta verified. Baada ya hapo utarudi nyuma, ukirudi tu nyuma itakuwa imesha dijitiki yenyewe. Kuna hii hapa imeandikwa invite your friend to follow your account. Kwa utachagua either by SMS, by email, vyovyote vile. Kwa utachagua labda by email, itakuletea ukurasa kama huu, utachagua email. Sio lazima uwatumie watu hiyo email, utaachana nayo. Ukirudi utagusa alama ya tiki upande wa kulia juu, mpaka hapo utakuwa umepita hiyo step, na utagusa introduce yourself, utagusa hapo, then utahitajika kuweka at least post moja katika hiyo account yako. Kwa mfano labda mimi naweza nikaweka hii post hapa, lakini post ambayo ni temporary nitaifuta baada ya muda. Kwa hiyo baada ya kuweka hivyo, kwa sasa hivi hata ukija hapa kuna hii post ambayo itakuwa ina postiwa sasa hivi, na ukirefresh unaweza kuona hii post imeshakuja, lakini nitakwenda kuifuta kwa sababu sio post ambayo mimi nataka itokee katika hii account yangu. Nitakwenda kuifuta, lakini ukumbuke kwa wakati huo account yangu imeshakuwa professional au ni account ya biashara. Unaweza kuona baada ya kuturn on professional mode au business account kuna vitu vingi ambavyo vimetokea. Kuna hii insight au sehemu ambapo unaweza kuona analytics zako. Unaweza kuona kwamba kwa mwezi umepata viewers wangapi, lakini pia account yako imefikiwa na watu wangapi, lakini pia kuna share, kuna namna ya kucontact ambapo mtu akigusa contact atapata njia za kuweza kukupigia simu wewe au kukutumia email, kukutumia message, namba yako ya WhatsApp. Kwenda utagusa tena alama ya menu upande wa kulia juu, na baada ya hapo utashuka chini, utashuka mpaka utakutana na hii option imeandikwa data usage and media quality. Utakwenda kuigusa hiyo. Hapo utakwenda kuiwasha hii option iliyoandikwa upload at highest quality. Unajua wateja wengi wanapenda kitu ambacho kinaonekana vizuri, kitu chenye quality nzuri. Kwa hiyo utakapokuwa unaposti vitu ambavyo havina quality nzuri, havionekani vizuri, basi hutaweza kupata wateja. Kwa hiyo utakuja kuiwasha hii option iliyoandikwa upload at highest quality, na baada ya hapo utarudi nyuma, utarudi nyuma tena mpaka hapo unaweza kaona nimeshamaliza kuseti account yangu. Cha kwanza nikiposti picha zitakuwa zinaenda quality, nikiposti video zitakuwa zinaenda katika quality kubwa nzuri, lakini pia nina uwezo wa kuaccess professional dashboard, lakini pia business dashboard. Kwa hiyo baada hapo kinachotakiwa kufuata ni kutengeneza tangazo langu au kulipublish tangazo langu. So unaweza kaona hapa kuna posti tofauti tofauti, na unaweza kaona baadhi ya posti ni mimi mwenyewe nimejiposti kwa ajili ya kuongeza ile imani kwa baadhi ya watu wanao. Okay, then nitakwenda kuchagua ni posti gani ambayo mimi nataka kuiposti. Kwa mfano posti ambayo mimi nataka kuiposti kwa sasa ni hii ya kwanza, nitakwenda kuigusa.
Na baada ya hapo nitashuka chini mpaka nitakutana na hii option hapa chini upande wa kulia kuna hii option imeandikwa boost post. Unaweza kuona hadi sasa hivi hii post ina viewers 15, ina like 2 na nimepost ina masaa 2. Unaweza kuona post yangu ilikuwa na hashtag lakini pia ilikuwa na maelezo. So nitakachokwenda kufanya nitakwenda kugusa boost post mwingine, na hapo unaweza kuona kuna option kadhaa ambazo zimetokea. Hapa kuna swali linauliza what do you want people to do when they see your ad? Unataka ni watu wafanye nini wakiona tangazo lako? Aidha watembelee account yako au profile yako, lakini pia unaweza ukachagua aidha watembelee kama una website yako au duka lako la online. Lakini pia kama utataka kutumia message utagusa hii option hapa message you. Lakini pia kama utataka labda a mix action kwamba una goals nyingi kwamba aidha wakutumie message, wakucheki WhatsApp, watembelee account yako, utaweka a mix of actions. Kwa mfano mimi mara nyingi option ambayo naipendelea sana ni hii mix of action. Unaweza kuona hii imeandikwa best for multiple goals including engagement, follows and more to help you drive overall performance. Kwa maana kwamba itanisaidia mimi kupata followers, itanisaidia kupata engagement kubwa, na engagement itafanya watu wengi watembelee katika hii account yangu. Kwa nitakwenda kugusa mix of action, nitagusa hapo na then nitagusa next. Nikishagusa next itanileta kwenye ukurasa kama huu. Hapa pameandikwa who should see your ads. Unataka nani aone tangazo lako? Hilo ndo swali ambalo limeulizwa hapo. Kwa hapa juu kuna option imeandikwa special requirement, kuna suggested audience na kuna create your own. Kuna hii option ya kwanza ambayo imeandikwa special requirement, lakini hii mara nyingi sipendekezi sana kwa sababu sio option nzuri. Option ambayo mimi naipendekeza ni hii ya pili ambapo imeandikwa suggested audience. Hili tangazo ukiweka kwenye hii option suggested audience inamaanisha kuwa hili tangazo litaenda kwa watu ambao wana tabia kama za followers wako. Lakini pia kama hautopenda hiyo, kuna hii option imeandikwa create your own, manual entering your targeting options. Kwa utakwenda kugusa hiyo hapo, na baada ya hapo utachagua kwamba unataka tangazo lako liwafikie watu aina gani. Aidha unachagua eneo gani. Labda mimi nataka tangazo langu lifikie labda watu wa Dar peke yake. Nataka tangazo langu lifikie watu wa Kenya peke yake. Nataka tangazo langu lifikie watu labda wa Arusha peke yake. Kwa hiyo ni swala la wewe kuchagua unataka tangazo lako lifike kwa watu aina gani. Na hapo unaweza kuona hii ni local, kwamba ni maeneo karibu na mimi nilipo. Kwa hiyo kama utahitaji kwamba tangazo lako liwafikie watu karibu na duka lako wewe lilipo, utaacha hapa local. Lakini kama unataka tangazo lako liwafikie watu wa mikoani, utakuja utagusa regional. Kisha gusa regional, utaingiza mkoa ambao wewe unataka ili tangazo lako lifike au likaonekane katika huo mkoa. Kwa mfano labda unaweza ukachagua labda Arusha. Utachagua Arusha na baada ya hapo utachagua Arusha City hiyo hapo, then utagusa tiki hapo. Inamaanisha kwamba hili tangazo lako litaenda sana kwa watu waliopo Arusha. Lakini pia unachagua kwamba hawa watu wa Arusha, watu wenye umri kiasi gani waweze kuliona hili tangazo, labda kuanzia miaka 18 kwenda juu au kuanzia miaka 19, miaka 20, lakini nashauri weka kuanzia miaka 18 kwenda juu ndio waruhusiwe kuliona hili tangazo. Lakini pia hapa chini kuna hii option imeandikwa audience suggestion. Utakwenda kuigusa hiyo option, then utakuja utachagua interest. Unataka watu wa aina gani au watu wanaopenda vitu gani waone hili tangazo lako. Kwa mfano mimi kwa sababu najihusisha na masuala ya simu, unaweza nikachagua labda watu wenye interest au wanaopenda sana masuala ya simu ndio waone hili tangazo. Kwa mfano labda naweza nikasearch labda phones. Utasearch kama hivyo mobile phones, smartphone, unaona na vitu kama hivyo. Utachagua hapo labda mobile phones kwamba hawa watu wanaopenda masuala ya simu ndio walione hili tangazo. Na sio option moja tu, option zipo nyingi tu, utachagua kulingana na jinsi ambavyo unataka, kwamba watu wanaopenda simu, watu wanaopenda kompyuta, watu wanaopenda magemu, unawachagua hapa. Kwa hiyo utachagua kadri ya watu wengi unavyopenda zaidi. Kwa hiyo baada ya kuchagua option zako zote, utakwenda utagusa alama ya tiki upande wa kulia juu. So guys, unaweza kuona kama hapa nimechagua watu kuanzia miaka 18 kwenda juu, lakini nataka watu wawe wa Arusha, lakini pia hawa watu nataka wawe wanapenda sana masuala ya simu na vitu kama hivyo. Okay, na baada ya kuchagua hivyo au kutengeneza audience ambayo ni manual, then utakwenda kugusa hii alama ya tiki upande wa kulia juu, na mpaka hapo unaweza kuona guys, nimeshamaliza kutengeneza watu wa aina gani waweze kuona tangazo langu. Then nitakwenda kugusa next. Na baada ya kugusa next, unaweza kuona hapa kuna budget. Unataka budget ya kutangaza tangazo lako iwe ni kiasi gani? Dola 15 kwa siku au chini ya dola 15. Ukaona kwa mfano kama hapa dola 15, ili tangazo litafikia watu kati ya 21,000 hadi watu 56,000 kwa siku moja. Lakini pia sio hiyo dola 15 tu, unaweza ukachagua ukaishusha zaidi kwamba hutaki iwe dola 15, labda iwe dola 8, na ikiwa dola 8 itafikia watu 11,000 hadi watu 30,000 kwa siku moja. Lakini pia unaweza ukashusha zaidi ikawa aidha dola 3. Dola 3 itafikia watu 4,300 hadi watu 11,000. Lakini kuna watu labda watajiuliza dola 1 ni shilingi ngapi? Okay, kwa sasa hivi ninavyoongea dola 1 ni sawasawa na 2450, lakini unaweza ukapiga kwa hesabu ya 2500. Utachukua hesabu ya 2500 mara hizo dola ambazo wewe unataka uzitumie pale. Labda kwa mfano mimi nataka labda nitumie dola 5. Dola 5 ni sawasawa na shilingi 12,500, au unataka utumie dola 4. Dola 4 ni sawasawa na shilingi 10,000. Sasa mimi nataka nitumie dola 5 ambazo ni 12,500. Kwa hiyo hapa utakuja utachagua dola 3. Dola 3 ndo hizo. Ukiangalia hapa dola 3 ambapo ndio kiasi cha chini au kima cha chini, dola 3 mara 2500 kwa kiasi cha chini kupromote au kutengeneza tangazo katika akaunti yako ya Instagram ni shilingi 7,500. So mimi nataka bajeti yangu iwe juu kidogo, nitaweka dola 5. Dola 5 nitaweka hapa juu. Unaweza kuona hapa juu nimeseti dola 5 kila siku. Unaweza kuona dola 5 itanifanya mimi niwafikie watu 7,100 hadi watu 15,000, 19,000 kwa siku moja. Then baada ya hapo unahitaji kuseti tangazo lako labda likae ndani ya wiki, ndani ya mwezi, utakuja set duration, na baada ya hapo utachagua ili tangazo lako likae kwa muda gani. Kwa mfano unaweza ukapunguza siku 3, siku 2, siku 1. Ni wewe tu utachagua tangazo lako unataka liwe live kwa muda gani. Mfano labda mimi naweza nikachagua tangazo langu mimi nataka liwe live mpaka pale nitakapoamua kulipause au kulisimamisha. Nitakwenda kugusa run this ad until you pause it. Nitagusa hapo na then nitakwenda kugusa next. Ukishagusa next utasubiri kidogo. Kwenye hii option imeandikwa add funds, utakuja utagusa hapo, na baada ya hapo utachagua tunataka tutumie Mastercard na Visa card. Ndio njia ambazo nataka niwaelekeze kwa siku ya leo. Sasa kwa mtu ambaye hajui kutengeneza Mastercard au Visa card, hakikisha unaangalia hii video hapa juu upande wa kulia, nimekuelekeza namna ya kutengeneza Mastercard, Visa card kupitia mtandao ya simu, kupitia Mixx by Yas, kupitia Vodacom, kupitia Airtel, kupitia Halotel. Mitandao yote nimeelekeza namna ya kutengeneza Mastercard na Visa card. Kwa hiyo utatumia yoyote kati ya hizo. So labda mimi nataka kutumia Mastercard au Visa card, nitakuja kugusa debit au credit card. Hizi ndio Mastercard na Visa card. Na hapa kwenye amount nitakuja kuweka kiasi cha pesa ambacho mimi nataka kukitumia. Nataka kutumia dola 5, nitaweka hapo dola 5. Na then nitakwenda kugusa next. Au jina ambalo linatoka kwenye Mastercard yangu ni Joseph Leonard. So guys, unaweza kuona nimeandika jina langu hapo. Kwa kinachofuata nitakwenda kucopy hii card namba yangu. Nitakwenda kugusa card number. Nitakwenda kuicopy card number yangu, nitakuja kuipaste hapo. Okay, then hapa nitapaste hii Mastercard namba ya Mastercard yangu, na hapa chini nitakuja nitakopi mwezi na mwaka ambayo hiyo kadi yangu ina expire. Okay guys, unaweza kuona nimesha copy mwezi na mwaka ambayo hii kadi yangu ina expire. Lakini pia hapo nimeficha kwa ajili ya usalama wa hiyo akaunti yangu. Lakini pia nitahitajika kukopi CVV. Nitakwenda tena pale kwenye kadi yangu kwa ajili ya kukopi hizi namba tatu ambazo ni za CVV au namba za siri, na hapo pia nitaficha kwa ajili ya usalama wa akaunti yangu. Na baada ya kukopi vitu vyote, jina unaweza kuona nimeandika namba ya kadi pamoja mwezi na mwaka nimeandika na CVV. Then nitakwenda kugusa save. Kisha gusa save, itakuandikia processing na itaangalia kwenye kadi yako au kwenye akaunti yako, je, kuna hicho kiasi cha pesa ambacho wewe unataka kukitumia? Kama hicho kiasi cha pesa kipo, basi tangazo lako litaanza kufanya kazi muda si mrefu. Lakini kama hicho kiasi cha pesa hakipo, tangazo lako halitoweza kufanya kazi. So unaweza kuona kama mimi hapo nimeandikiwa card saved successful, Mastercard has been added to your account. Then tutakwenda kugusa confirm. Ukishagusa confirm, utasubiri kidogo. Hapa watakuwa wana process malipo yako kwa ajili ya tangazo lako lianze kufanya kazi au liwe live kuwafikia watu wengi zaidi. So guys, unaweza kuona sasa hivi ukija kwenye hii option inaandikwa funds available, imeandikwa $5. Kwa hiyo hapo utagusa boost post. Mpaka hapo nitakwenda kugusa confirm. Guys, unaweza kuona hadi hapo imeandikwa all set for review, your ad is in review, you can check its status in ad tools. Kwa unaweza kuona kama hapo kwamba umeambiwa tangazo langu sasa hivi liko wanalifanyia review, baada ya muda wataliachia tangazo langu likiwa live. So kinachofuata hapa nitakwenda kugusa okay. Sasa kama utakuwa na swali lolote au utakuwa unahitaji usaidizi wowote, hakikisha unanicheki katika namba zangu Kupitia WhatsApp 0621482882. Na hadi kufikia hapo tumefikia tamati ya video hii. Kama umependa video hii, imekufunza chochote, umeelewa chochote, umepata kitu kipya kupitia hii video, hakikisha una subscribe, una like na una on notification button, na hii itakusaidia wewe kupata posti nyingi kama hizi za kujifunza vitu vingi online.